Ukiangalia hawa watu wamekuwa hawaelewani katika maswala, nafikiri swala moja kwamba nani anaamini upande upi. Ukiangalia Israel, lengo la kufanya mashambulizi Lebanon,
Na Irani hiyo ndio hoja yao kwamba kama tumesitisha mapigano msiguse sehemu yoyote, msimguse mshirika wetu yoyote, Lebanon msiende, msimguse, msiende Gaza, mfanye chochote yani.
ndio hoja ya Iran kwamba Na Israel anasisitiza kwamba Hezbollah wanaendelea kufanya mashambulizi katika ardhi zake, hasa hasa katika yale maeneo yanayoelekeana na taifa la Lebanon. Sasa katika mazingira kama hayo inaendelea kutengeneza ugumu wa mgogoro, kwa sababu kumbuka Marekani, ukiangalia mpaka sasa hivi unaweza ukasema ni kama kile kitabu ambacho nilisoma miaka kadhaa iliyopita, kimeandikwa na mwandishi mmoja wa Nigeria anaitwa Chimamanda Ngozi Adichie, kinaitwa Something Around Your Neck, kwamba hili gogoro ni kama kitanzi katika shingo ya Bwana Trump. Na ndio maana nilikuwa nasoma taarifa katika chombo kimoja cha habari, mtandao mmoja wa Axios, anasema katika simu aliyopiga juzi kumtaka Benjamin Netanyahu asirejeshe mashambulizi, asianzishe wimbi jingine la mashambulizi kwa Iran, alimwambia kwamba kama ukifanya hivyo, kumbuka kuna uwezekano mkubwa kwenye vita hiyo ukabakia peke yako.
Netanyahu akabaki peke yake. Na sasa hivi Trump hata jana wakati inaendelea ile kabla ya kusitisha alikuwa akionya tu kwamba jamani, hebu njia pekee ya haya mambo kuisha ni Israeli kukubali kusitisha. Tulieni, mimi huko sikai tena yani. Kama kashajitoa kwenye Trump naye anawaza amani sasa.
Hataki wimbi jipya la mashambulizi kwa sababu mambo yanazidi kuwa magumu ndani ya nchi. Mambo yanazidi kuwa magumu. Juzi Congress wametunga sheria ya kumzuia kuamrisha shambulizi lolote lile, ingawa ana nafasi ya kuchallenge maamuzi hayo, lakini unaweza ukaona pia mfumuko wa bei unavyozidi kuongezeka ndani ya Marekani yenyewe katika bidhaa na huduma imeendelea kumuweka katika mazingira magumu, hasa anapoelekea mwezi Novemba, kunradhi, katikati ya ule uchaguzi wa katikati ya muhula. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwema magumu, na hiki ndicho kinachozidi kumfanya kuchukua upande wa kutokuwa tayari na wimbi jipya la mashambulizi, akimuunga mkono Israel.
Haya bwana, asante kwa mitazamo yako, asante pia kwa kile ambacho mmeendelea kukiandika. Huyu anasema mchambuzi haya, asante pamoja sana EastAfricaRadio. Naitwa Frank Msada Ndalu, unapatikana pande za Singida, Muungano Mpamba. Asante pia pamoja. Naitwa Oswald Sandru maarufu kama Mzee, nipo Bukoba, maduka matatu kwa sasa, nipo Nyamkazi Mwaloni. Kiukweli vita ya Irani na Israeli itaisha lini? Yeye anauliza kweli. Mdogo wake na Netanyahu anauliza ni kweli mdogo wake na Netanyahu aliuawa dhidi ya shambulizi la Irani? Abdi Kilongo, nipo Chandama Chemba.